Jana tumekuwa na mkutano wa all of the principals na tumesema we will stay united to the end until Kasongo asonge arudi Sugoi. La pili, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kuungana na tutoe mmoja wetu a joint presidential candidate mwaka ujao. Kasongo akuwe one, ama nyinyi mnataka aende two term? Muko mnaumia kama Wakenya wengine? Christmas hii familia nyingi hawakuwa na Christmas, iko njaa Kenya. Kweli si kweli? Ama huku Ukambani mko sawa? Leo tunapoongea over 800,000 watoto wa Kenya hawajui wataenda shuleni vipi. Sasa huyu Kasongo anasema ati sisi upinzani hatuna plan, ati hatuna akili, lakini imeonekana wazi the mess in the education sector, the crisis in the education sector hivi sasa inaonekana ya kwamba whatever plan William Ruto had is not working. Kama over 800,000 children wanaweza kuwa wako nyumbani hawajaingia kwa shule, na anatuma machifu. Wewe chief akikuja kwako umelala njaa, hauna pesa, atakulazimisha achukue mtoto? Tumesema vile wenzangu wamesema hapa, kama unatuma machifu kwa maboma wachukue watoto, basi watume na school fees, ndio? Watume na uniforms, ndio? Sababu inawezekana sisi kuhakikisha there is free education kwa watoto wetu kwa masomo ya msingi na vile vile ya secondary. So hapo ndio tuko sasa, tunasema what you are talking about us not having a plan, ati Kalonzo 40 years, mtu wa 40 years. Umesikia akiongea hivyo? Ile lugha alikuwa anasema juu ya baba, selling Raila phobia, yule mzee wa vitendawili, yule mzee mganga. Sasa hiyo lack of respect ameanza kuleta kwa Kalonzo. Ameanza kusema huyo mtu wa 40 years, mtu wa 40. Leo nataka niambie Bwana Kasongo, yes, huyu Kalonzo could have been in politics for 40 years, but it is 40 years of integrity. Ukiangalia record yake ni 40 years of a clean record in public service. Hana ufisadi kwa mikono yake. It's 40 years of fighting for the rule of law. Hana damu ya binadamu kwa mikono yake. Na ukiangalia Mwai Kibaki, who was the president, Kalonzo huyu akiwa makamu wake. Kibaki pia akianza 1963 hadi 2003 tumchague kuwa rais, alikuwa hapo for 40 years. Ndio akaja akawa rais for 10 years. His total public service record was 50 years. So there's nothing wrong with someone being in politics for 40 years, but there's everything wrong if you have been in public service and you have a record of theft, record ya kumwaga damu, record ya kupora mali ya umma na record ya kashfa mbalimbali. So a clean record Kibaki alikuwa nayo 40 years. Ukiangalia record yake inafanana na ya nani? 40 years of a clean record in public service. So tunaenda next year. Nataka niombe Wakenya wenzangu, wakiwemo Wakenya wa huku Ukambani, ya kwamba next year for us to change this country, integrity must be on the ballot. Lazima tuwe na viongozi wasafi, wasio wao wanaojitakia. Ukipata nafasi, the first thing you do is kupeleka kila kitu kwako to enrich yourself at the expense of other Kenyans. So what you think is a weakness of Kalonzo, Biblia inasema in your weakness therein lies your strength. Kenyans want clean leaders who will be selfless, who will serve all Kenyans equally. Na mimi naona hiyo ndio team we are assembling for next year. Mko tayari tutembee pamoja jamani? Mko tayari tutembee pamoja? Na sisi tunataka tuseme watu wote wapewe nafasi kuuza sera zao. Watu wa one term wakija Ukambani, mwakaribishe, msikize sera zetu. Watu wa two term wakija Ukambani, mwasikize sera zao.
Cousins. Leo ninaona Your Excellency, hii ni nyumba ya cousins. Ninaona watu wa kutoka huko Ingo, watu wa kutoka Kirinyaga na hao wengine wote wako hapa. Pale sisi pande ya Kirinyaga Na pande ya Mount Kenya region, Mount Kenya North. Na hii mnajua ni Mount Kenya, Mount Kenya. Sasa sisi wote tumesema lazima tulete uongozi hapa katika hii boma ya Wakamba. Na sisi tunasema sisi tuko na deni ya His Excellency Kalonzo Musyoka. 207 alisimama na sisi. Wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa pale parliament, alisimama na sisi. Baito, tulipe deni tusilipe deni? Na mimi ninajua watu ambao His Excellency anazungumzia kutoka pande ya Nyanza. Amesimama na wao miaka 10 na ngapi? Hiyo ni deni, sio deni? Wakati kula deni ni kufanya nini? Nikisema ya mwisho vile His Excellency amesema kuhusu huyu jamaa anaitwa Kasongo. Nimesikia anasema ati His Excellency Kalonzo Musyoka hakuna kitu amefanya. Yaani hivi ni kama kucompare kifo na usingizi. Sasa badala ya aseme ucompare maneno ya ni nani mfisadi na ni nani sio mfisadi. Wewe ukipewa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa na uepewe Mkasongo, uambiwe uchague mfisadi, utachagua nani? Ukipatiwa Kalonzo Musyoka hapa na upatiwe Kasongo, uambiwe ni nani ameua watoto, utapea nani? Ukiulizwa ni nani ameharibu
Kaluma ameniambia nikupatie.
Sorry?
uchumi, upewe Kalonzo Musyoka na upatiwe
Ni Kaluma ameniambia nikupatie haraka uone.
What is it?
Kasongo, utachagua nani?
I don't know.
Miaka 40, miaka ngapi?
I get you glasses.
His Excellency Kalonzo Musyoka has lived a clean life. Wacha Kasongo atuambie yake amefanya nini. Tu miaka yake ambayo ameishi katika uongozi wa hii nchi, amefanya wizi, ameua watu, amepora nchi.
Ida Odinga ametuma.
You cannot compare His Excellency Kalonzo Musyoka with Kasongo. Ya mwisho, anapotuma hao chief, atume hao chief, chief anatumwa kwa duka, kwa nyumba yako, aambe ongee maneno ya shule, anakuja na kiboko.
It's okay.
Hatutaki kiboko, tunataka school fees. Na tunataka school fees na uniform. Chief akikuja unamuuliza iko wapi school fees na iko wapi uniform. Harambee!
One time.
Harambee! Aende asiende?
Na nishukuru uongozi wa Ukambani sababu wameshika huyu Kalonzo sawa sawa kabisa, starting with the three governors wa Ukambani. Mimi nimekuwa naongea na rafiki yangu Governor Malombe hapa, anasema kuna watu walikuja kulaunch miradi hapa, ati wakajaribu kuforce yeye aseme two term, akakataa hiyo maneno. Makofi kwa Malombe huyo. Sababu yeye ni one. Nimekuwa na Junior wa Makueni ni one, Governor Wavinya Machakos ni one, Senator Wambua Kitui ni one, Senator Maanzo wa Makueni ni one, Senator Kavindu Machakos ni one, na hawa waheshimiwa wabunge wa Wiper. I must thank all of you for standing firmly behind His Excellency Kalonzo Musyoka. Na mimi ndio sababu nasema mchunge huyu mtoto wa Mama Dorcas, sababu hata kuwa tu PA, mkishika Kalonzo sawa sawa, huenda akawa the chief of staff of the sixth president of the Republic of Kenya. Sasa watu wakitoka pande hii ya Kyuso wakisikia wako kwa gate, ni simu tu na wasema hiyo gate ifunguliwe mara. Sasa mshike yeye sawa sawa, tuko pamoja. Sitaki niseme mengi, lakini niseme ya kwamba watu wa Ukambani, mama anaenda, alianza siasa na Kalonzo. Nimeona hapa waheshimiwa councillors ambao walikuwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka ya 1988, wametembea safari na huyu Kalonzo over 30 years, almost 40 years. Nataka niwahakikishie, nikihakikishia mama akiondoka ya kwamba sisi katika United Opposition tumeamua tunaenda kushikana hadi tumtoe William Ruto. Wanamjua hivyo, na sababu ya urafiki wangu na Mheshimiwa Kalonzo, tumekuwa marafiki wa karibu naye pia, sababu pale Kalonzo wako Matiki yako hapo, iwe Kenya, iwe Amerika, iwe Europe, tukitembea Matiki na Kalonzo ni kiguu na njia. Na huo urafiki hadi leo sikujua ilikuwa tu ni upendo wa urafiki. Sikujua huyu jamaa pia is my son-in-law. Sasa nimeona ndugu yangu Manyonge hapa, Mi nashangaa anafanya nini hapa? Kumbe huyu Matiki aliiba msichana wetu kutoka huko kwetu, na leo ndio nimegundua kumbe ni wapi alimpata. Kumbe alikuwa